Kupiga mawe hapo. Barabara ya kutoka Miembegiza kwenda Nyambiti, mkandarasi tayari ameshatua, yuko site, na Jumatano alikuwa anaangalia namna ya kuanza kazi na sehemu gani aanzie kuanza kazi. Tumeshampokea mkandarasi na tayari na barua ya kujitambulisha tayari imeshafika ofisini. Ni kampuni ambayo inakwenda kutekeleza barabara mbili. Barabara nyingine ni ya Mashiri SDA na hii ya kutoka Miembegiza kwenda Nyambiti. Swala la mikopo limezungumziwa na Bwana Gwenu. Halmashauri ya jiji kupitia baraza la madiwani tuna shilingi bilioni 6.1 ambazo tayari ziko mezani, zimeshaandaliwa kwa ajili ya vikundi na wajasiriamali. Lakini mtendaji, tuseme tu kwamba safari hii hata mmoja mmoja mikopo binafsi ipo. Sijui unalijua? Mikopo binafsi ipo. Cha msingi unatakiwa ukidhi vigezo vinavyotakiwa. Ukitaka kujua unatakiwa umuone afisa maendeleo wa kata akupe utaratibu. Lakini sambamba na hilo, mimi napishana na watu wengi sana. Mtu anaingia hapo ofisini anakuta labda mtendaji wa ofisi hiyo hayupo, hawezi hata kuniuliza, anaondoka. Jamani, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Unajua kwenye kundi la watu kama hili wote hatuwezi kuwa madiwani, si ndio? Anachomoka mmoja, anatumwa katuwakilishe. Yaani mimi ndo nachukua mawazo yenu na yapeleka kwenye mahala husika. Sasa unapokuja hapo unataabika, hawezi kuuliza mimi niko ofisini na siku yangu ya kupatikana hapa ni Jumanne na Alhamisi, unanyamaza unaondoka. Matokeo yake unaanza kulalamika. Niombe tu ndugu zangu mnitumie, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Hii ofisi hii wataalamu wote mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo unapokuwa na shida tutafute tukwambie, sawa jamani? Lakini kuna swala limegusiwa kwamba mtendaji wa idara ya maendeleo yule mama anakusanya shilingi 50,000 anaweka mfukoni. Naomba tulitafasiri vizuri, sio kweli. Iko hivi, utaratibu, tuna utaratibu wa usajili wa zile katiba. Anatengeneza mazingira ya kumrahisishia mtu. Wengi wetu sio wenyeji. Ukitoka hapa ukaanzia wapi jiji, ukienda jiji unaambiwa ofisi iko huku, sio rahisi. Na kusajili katiba ni gharama, si umeelewa? Kwa hiyo ile hela anakwambia naomba nikakusajilie nikuletee, chagua moja nikakusajilie au uende mwenyewe. Kuna wengine wanaomba wafanyeje, wasaidiwe hii kazi iishe haraka. Lakini zaidi ya yote yule mama naye anatafuta riziki, ni mjasiriamali, anachapa hapo hizo katiba. Kwa hiyo kuna watu wengine anazungumza nao kama marafiki kwamba kuliko kupeleka riziki kwingine ikaandaliwe katiba, naomba nije nichape kwangu hapo, kwa sababu na mimi mshahara unitoshi, nahitaji niwe na kazi zingine za nje. Jamani, hilo nao ni dhambi eh? Kwa hiyo naomba tu tuliweke sawa. Usajili wa katiba ni shilingi 40,000. Haya, hiyo 10,000 kuchapa katiba ni dhambi? Sio dhambi. Tupeane riziki. Mtendaji wetu ni kijana, tumtumie, lakini tuko na mwenyekiti wetu ana kasi ya 4G, naomba tumtumie. Mlikuwa mmeshazoea yule mama urahisi rahisi, sasa hivi ni mtu wa kukazia. Naomba tumpe ushirikiano. Sina zaidi, lakini tutatafuta siku nyingine ya kukaa pamoja tuzungumze kwa undani, tumetoka wapi, tuko wapi. Maana kuna watu wanajaribu kunibipu, wanasema kwamba hakuna chochote walichokiona. Mabatini niliyoipokea 2020 si sawa na sasa hivi, na mimi nasema waje tu, tutashindana kwa hoja. Asanteni sana. Masuala ya afya, afisa afya yupo chini ya ofisi yangu hapo, ofisi ya kata. Mtendaji umeenda? Mtendaji hakikisha unawasiliana na afisa afya wa kata.
Maeneo yamezungumzwa na wananchi, maeneo sio rafiki, uchafu ni mwingi, watu hawachimbi majalala, vyoo vimejaa. Hakikisha mnashughulika nalo na mjitahidi sana polisi nani afisa afya kwenye mikutano kama hii awepo. Zaidi ya yote niseme tu kwamba nipende tu kusema tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, umechaguliwa kufanya kazi za umma, chapa kazi. Zaidi ya yote, shughuli hizi zinahitaji diplomasia sana. Wakati mwingine usinyoke kama rula, kaa na hao wananchi, angalia busara itumike ili tuweze kuendesha shughuli za kiserikali. Na zaidi ya yote, polisi kata, nikushukuru sana kwa kazi kubwa unazozifanya. Unajua sio rahisi watu wengine kuona unafanya nini, lakini sisi ambao uko kwenye ubavu wetu tunaona mchakato wa kazi unazozifanya. Na vinginevyo, unajua hata ili ua la pili alilolipata hili ni pamoja na kuchapa kazi kwa bidii. Ilikuwa sio rahisi miongoni mwa maaskari watano Tanzania waliokwenda kupata nyota ya pili akiwemo na yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anachapa kazi. Mtu anapochapa kazi basi tumpe sifa zake.